Makofi, makofi mengi kwa Sina muziki, sina viatu, kwa wana miguu. Halalamiki wanashukuru wale juu, sasa maguu, kumbi ya kibanda tu, kuweza kuomba magari na washia kama kipande cha kwanza cha bao kwenye safina. Mimi kitu cha Mungu nafanya lisho kani kwa bongo na misuli na roho ya kitajiri, sina kitu ila sina roho mbaya, so naishi vizuri. Au tajiri sio kufuru, najua bata, najua haso, mimi njiwa na kuna vingi vya kumwomba Mungu kabla hujamuomba utajiri. Naishi kwa mapenzi yake, kuna kitu naona napata ulichoandikiwa. Mungu akupi kama taka, hata ukipora itapotea, mradi ya simia. Mi ndo Vito Corleone, vitu vinaisha my way, nipe nikiwa muumini na nothing wa biare. Mkono mmoja juu vile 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 vile, yes. Yes, yes, hii inakuja hii. Yes. Eh. Namwita tena. Namwita. Asante, asante, asante.
Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwenye matukio mbalimbali amekuwa akituelekeza, akitusisitiza na kutupa miongozo kuhusiana na umuhimu wa utamaduni wetu. Nimshukuru pia mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda kwa kuhakikisha jambo hili linatokea. Hili ni wazo zuri, na kusema ukweli, kama kuna watu ambao walipaswa na ambao likifanyika kutoka kwao linaleta maana zaidi, basi ni jeshi letu.
Kwa niaba ya mkuu wa majeshi kuwashukuru wote waliofanikisha sherehe hizi au shughuli hii tunakwenda kuianza leo. La pili, mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu siku zote jeshini utamaduni, sanaa, michezo imekuwa sehemu ya maisha yetu, lakini mkuu wa majeshi ameamua kuja na wazo hili akitaka kutoa mchango wa jeshi katika kupanua swala hili la utamaduni katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama alivyosema mwenyekiti wa mashindano haya, ni kwa mara ya kwanza tunaanza mashindano, kwa hiyo imekuwa miaka yote, ni kwa maana ya kushindana ndani ya vikundi mbalimbali vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa mara ya kwanza ni mwaka huu, na ni katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Taarifa imetolewa kwa upana wake, mpango uliopo ya kwenda mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, rai yangu kwa niaba ya mkuu wa majeshi, kwa jeshi liko tayari kushirikiana na wizara hii ya dhamana husika kwa ajili ya kukuza tamaduni, kukuza sanaa, kukuza michezo. Tukishikamana kwa pamoja, utamaduni, sanaa na michezo pia ni ajira. Nchi hii inaweza kutengeneza kipato kikubwa kupitia platform hiyo ya utamaduni, sanaa na michezo.
Leo hii Jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linakwenda kuandika historia mpya kwa kuzindua mashindano haya ya kwanza na ya kihistoria yatakayokuwa yanajulikana kama mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi, yaani kwa Kiingereza CDF Cultural Competition, ambayo kwa mwaka huu 2024 yanafanyika sambamba na shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Bila shaka wewe Mheshimiwa Waziri na waalikwa wote leo hii mnaingia kwenye historia ya jeshi letu kwa kushiriki uzinduzi huu wa kwanza wa mashindano haya adhimu. Imani na malengo yetu ni kuwa mashindano haya yatakuwa endelevu, yatafanyika kila mwaka na yatakuwa yanakuwa kila uchao. Lengo ni kuyafanya yawe mashindano bora kabisa ya utamaduni na sanaa